Hii ni Habari Kwanza.
Mshambuliaji wa kimataifa wa Ureno Cristiano Ronaldo atupia jumba bovu baada ya kutolewa kwenye mashindano Super League ya Saudi Arabia na klabu ya Al Ittihad kwa jumla ya mabao 3-1, ikiwa Cristiano Ronaldo amejiunga na timu hiyo katika dirisha hili la Januari, ambapo mchezo huo ulitamatika kwa kufungwa mabao 3-1 na wapinzani wao Al Ittihad katika mchezo huo wa Super League ya Saudi Arabia. Al Nassr ilichezea kichapo cha mabao 3-1 katika mchezo huo wa nusu fainali, huku Ronaldo akishindwa kufunga katika kipindi cha kwanza. Kocha wa Al Nassr amesema endapo Cristiano Ronaldo angezitumia vyema nafasi alizozipata basi klabu hiyo isingetolewa na wapinzani hao wao Al Ittihad katika michuano ya Super League ya Saudi Arabia. Kama Ronaldo angefunga basi stori ingekuwa tofauti, amesema kocha huyo wa Al Nassr Garcia. Ronaldo hakuishia tu hapo kupata lawama za kocha huyo wa raia Ufaransa, bali pia alizomewa na mashabiki wa timu pinzani. Mashabiki hao pia walikuwa wanalitaja jina la Lionel Messi wa PSG wakati wa kumzomea star huyo wa Ureno. Ronaldo alipata nafasi nyingi za kufunga katika mchezo huo wa nusu fainali lakini alishindwa. Hii ni baada ya mabeki wa Al Ittihad kuweza kumzuia Ronaldo. Hivyo ilikuwa mechi ya kwanza ya ushindani wa Ronaldo toka ajiunge na miamba hiyo ya Saudi Arabia. Kwa sasa hivi Cristiano Ronaldo ameangusha jumba bovu hilo, kwani mchezo huo ambao ulitamatika kwa jumla ya mabao 3-1, Ronaldo alishindwa kuisaidia timu yake ya Al Nassr kupata ushindi, ambapo kocha huyo raia wa Ufaransa aliamua kumtupia jumba bovu, kwani ndo mshambuliaji kinara ambaye alimwaminia pale mbele, ndo mchezaji ambaye alijua kwamba ana uwezo wa kuwasaidia timu hiyo kufuzu hatua ya fainali na kufika katika michuano hiyo ya fainali na kupata kombe la Super League ya Saudi Arabia. Lakini Cristiano Ronaldo alifanya vinginevyo na kukosa kuwasaidia timu hiyo ya Al Nassr. Kwa sasa hivi Ronaldo anashikiliwa na baadhi ya mashabiki ambao wanashuku kiwango chake, wakisema kwamba Cristiano kwa sasa hivi ameshuka kiwango, wakidai kwamba ni mchezaji ambaye anahitaji mazoezi mengi ama anahitaji kurudia klasi yake ambayo aliwahi kuionyesha kipindi cha nyuma. Ikumbuke kuwa Cristiano Ronaldo alishawahi kuchezea klabu ya Manchester United kabla ya kutumikia katika klabu ya Real Madrid ya nchini Hispania. Baada ya kupata mafanikio makubwa katika klabu ya Real Madrid ya nchini Hispania, aliamua kutimkia zake kwa vibibi vizee vya Turin nchini Italia, klabu ya Juventus, ambapo alipata mafanikio ya kushinda makombe kadhaa kama kombe la ligi pamoja na kombe la Super Cup la nchini Italia. Baada ya hapo Cristiano Ronaldo aliamua kutimkia kurudi nyumbani Uingereza na kuitumikia klabu ya Manchester United, ambapo msimu wake tu wa kwanza alikuwa top scorer wa klabu ya Manchester United, lakini mambo yalikwenda ndivyo sivyo baada ya kuingia msimu wa pili ambapo alishindwa kuonesha kiwango kizuri, huku akidai kuto kuelewana na kocha wa klabu wa Manchester United, ambapo ilimbidi yeye kuweka wazi kuwa hana mahusiano mazuri na kocha huyo wa Manchester United na kuamua kuvunja mkataba na kuamua kusema mambo ambayo yalikuwa na mkela ndani ya klabu hiyo ya Manchester United. Na hivyo ndivyo karia yake Cristiano Ronaldo ilivyoishia kwenye timu zake za ushindani, akianzia Manchester United akienda katika klabu ya Real Madrid. Baada ya Real Madrid alielekea katika klabu ya Juventus. Baada ya Juventus alielekea katika klabu ya Manchester United na kwa sasa yupo Al Nassr, ambapo mchezo huu ambao walifungwa jumla mabao 3-1 alishindwa kuisaidia klabu yake mpaka kupelekea kocha wa klabu hiyo kumtupia jumba bovu akisema kama Ronaldo angefunga basi story ingekuwa tofauti, amesema kocha huyo. Ronaldo aliaminiwa kama ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kuisaidia timu yake kama kiongozi pale mbele, mchezaji ambaye alikuwa na kiwango kikubwa kabla ya kujiunga na klabu ya Manchester United, pamoja na performance yake aliyoonyesha ndani ya klabu ya Juventus katika mashindano ya UEFA Champions League. Kumbuka Ikumbukwe kuwa Ronaldo alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanasifika sana kwenye kupata mataji mengi ya UEFA Champions League. Ukitizama michezo mingi ambayo amekuwa akicheza ama michezo ambayo amekuwa akiingia katika fainali, basi ni mtu ambaye alikuwa ni lazima achukue kombe. Turudi nyuma kwenye mchezo kati ya Real Madrid dhidi ya Atletico Madrid ambayo inanolewa na kocha Diego Simeone, ambapo Cristiano Ronaldo alifunga goli la ushindi na kuisaidia timu ya Real Madrid kutoa hilo kombe. Hata hivyo, tunarudi nyuma kwenye michezo ambayo akiwa anaitumikia klabu ya Juventus ambapo walicheza dhidi ya Atletico Madrid, ambapo mchezo wa kwanza Atletico Madrid alipata ushindi wa mabao 2-0. Mchezo wa pili Cristiano Ronaldo alifanikiwa kufunga hat-trick, ikimaanisha kwamba alifanikiwa kuwatoa Atletico Madrid kwenye mashindano ya UEFA Champions League. Inaonekana kwamba alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa ana perform vizuri na kuacha kila kitu ndani ya uwanja. Cristiano ni jina kubwa ambalo limekuwa likizungumziwa sana ulimwenguni kwa sababu ni mchezaji ambaye anaongoza kwa followers, akiwa na followers zaidi ya 500, akiwa ni miongoni mwa mchezaji ambaye analipwa pesa nyingi zaidi duniani akitoka Kylian Mbappe, akiwa ni mchezaji ambaye anaongoza kwa mvuto zaidi duniani, akiwa ni mchezaji ambaye amefanya mambo makubwa mengi duniani ukimtoa Lionel Messi ambaye amekuwa akionyesha performance nzuri ama klasi nzuri tangu anapoanza karia yake ya mpira. Cristiano anahitajika kufanya vizuri katika klabu ya Al Nassr, ikiwa mashabiki wa Al Nassr wanatarajia mambo makubwa kutoka kwa Cristiano Ronaldo ambaye ametimkia katika klabu hiyo ambayo kwa sasa wanahitaji mafanikio makubwa, wanahitaji makombe, wanahitaji ushindi ambao utawasaidia wao kwenye mashindano yao mengi ambayo wanashiriki klabu hiyo ya Al Nassr. Ronaldo kwa sasa anahitaji condolence kwa sababu anahitaji kupata watu ambao watakaa, wataongea naye, watampatia ushauri ambao utamfanya yeye aweze kuongeza kiwango chake ambacho watu wengi wanadai kuwa Cristiano ameshuka kiwango, ikisemekana kwamba baada ya kuwa top scorer wa Manchester United katika msimu wake wa kwanza ambao alitokea katika klabu ya Juventus, basi Cristiano ana uwezo mkano mkubwa wa kuongeza kiwango hicho, kwani ni mchezaji ambaye no doubt ni mchezaji ambaye amewahi kuprove na mchezaji ambaye ameonyesha kiwango kizuri zaidi duniani ukimtoa mchezaji Lionel Messi na baadhi ya wachezaji ambao wanaonyesha viwango vizuri kwa sasa hivi kama Kylian Mbappe ambaye alikuwa top scorer wa kombe la dunia lililofanyika nchini Qatar 2022.
Hii ni Habari Kwanza.